Hiyo? Si lazima niwapange, niwatafutie kitu. Basi nitakupatia wewe Mathias, nitakupatia shilingi milioni 5 upatie hawa wafanyabiashara walikuwa wanafanya biashara hapa. Wewe Mathias, si umeniambia majina yao iliandikwa? Si majina iliandikwa? So kila mfanyabiashara apatiwe 10,000 kumi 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 kumi, aendelee na biashara yake, nikingoja biashara iweze kusonga mbele. Kuria hoye! Mabera hoye! Basi kuna barabara tulijenga hapa ndogo ya kusaidia nyinyi hapa town, lakini kwa sababu sasa tunajenga hii soko, nimeambia wizara wa mambo ya barabara pia wakuje waongeze barabara ya lami kwa hii town yenu. Hii town yenu tuzungushe naye barabara ya lami, iwache kukaa kama kijiji, ikae kama town. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Kuria hoye! Kuria hoye! Vile vile nimefungua manyumba hapo ya affordable housing. Pia nimeona ya kwamba watu wameanza kuishi. Mimi nataka muharakishe mupate watu ya kuishi pale, alafu mimi nimewaongezea pesa. Tunataka ile nyumba tulijenga hapo ilikuwa nyumba 60. Sasa tunataka kujenga nyumba 500 ya hapa Mabera, ndio muweze kuinuka. Sikizeni, nataka munisikize kwa makini. Haya manyumba tunajenga, mnanielewa? Ni kwa sababu wananchi wanaongezeka, lakini ile shamba tuko nayo haiongezeki. Nyinyi mnanielewa? Tukiendelea na kugawa shamba huko nyumbani, watoto wakizaliwa tunagawa shamba, watoto wakizaliwa tunagawa shamba, itafika siku tutakosa mahali ya kuzalisha chakula na kuchunga mifugo yetu. Sababu hiyo sasa tunataka manyumba ikue hapa, ndio tuwache kukatakata mashamba huko mashambani. Ile mashambani tutumie kuzalisha chakula na kulisha mifugo, watu wakuje waishi katika miji, ndio tusiweze ama tusipate hasara ya kupata njaa, kwa sababu wakati wananchi wanaongezeka, mahali ya kuzalisha chakula haiongezeki. Lazima tutumie mbinu na akili, tujue vile tutaishi na vile vile tutakuwa na mashamba ya kuzalisha chakula, ya kulisha mifugo yetu, ya kuongeza biashara na ya kusukuma maendeleo yetu mbele. Kuria, mumenielewa? Wazee wa Kuria mnanisikiza? Mnanielewa wazee? Wazee hoye! Wewe sasa mzee, mtoto wako akipata akiendelea, hakuna haja tena ya kukatia mtu shamba nyumbani. Unakuja anaishi kwa affordable housing hapa, shamba inabaki, tunaendelea kulisha nayo mifugo, tunaendelea kulima ndio tupate chakula, tusikuje kupata hasara ya kuwa na njaa. Ama namna gani jameni? Tumeelewana? Watu wa Kuria tumeelewana? Vile vile mimi nimekubaliana na huyu mbunge wenu ya kwamba najua bado watu wengi hawajafikiwa na huduma ya stima. Amenieleza. Kwa hivyo niko hapa na waziri wa energy, Bwana Opiyo Wandayi yuko hapa, waziri wetu wa energy. Mimi nimemwambia huyu waziri, hapa Migori tumetoa pesa ya serikali 2.3 billion shillings, na hapa hapa Kuria West tumewapatia milioni 300 ya kuunganisha stima kwa wananchi wa hapa. Mimi ninataka kujua ni kijiji gani, ni sehemu gani haijafikiwa na stima, mahali bado kuko na giza, ndio tupeleke stima huko, tuondoe giza, tuongeze mwangaza, ndio shetani awache kutusumbua. Kuria hoye! Kuria hoye! Tuendelee ama tuendelee? Vile vile tulianzisha ile barabara nilikuja hapa kuanzisha. Mimi narudi hapa tena mwezi ujao. Barabara ya kutoka Nyarobiro, si ndio, kwenda Nyanchabo, si ndio, mpaka iende iungane na Taranganya. Hiyo barabara kilomita 26, Sasa tuko na pesa yake, tutawaletea contractor ajenge na aweke lami. Kuria hoye! Mimi nauliza nyinyi, hiyo barabara nyinyi ndio mlituma huyu Robi ama alikuja kuniambia tu maneno yake? Nyinyi ndio mlimtuma? Hiyo barabara iendelee, iendelee. Kuna maneno mengine mawili. Mimi nimetoka Kegonga, pale tumeweka mradi ya maji. Hapa Mabera pia nimetafuta pesa kwa Africa Development Bank na tumeweka sasa pesa ya pale Kehancha na hapa Mabera. Mimi nitarudi hapa mwezi wa 8 kuja kuanzisha mradi yenu ya maji, ndio tuwe na maji ya kutosha hapa Mabera, muwe na maji makwenu, na tuwe na maji pia pale Kehancha, na tumekubaliana maji ya Kegonga, na tumekubaliana maji ya Gokeharaka, na tumekubaliana maji ya Ntimaru, kwa sababu wakati tunajenga Migori tunataka tujenge hapa Kuria. Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaambie pia ndugu zangu watu wa Kuria, ningependa kusema nafasi ya watoto wetu kusoma ni nafasi ya muhimu, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watu matajiri na maskini. Watoto wetu watakuwa sawa wote wakipata nafasi ya kusoma. Tumeweka pesa nyingi ya serikali, bilioni 700 kila mwaka inaenda kwa masomo ya watoto wetu. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kuria, tusipate mtoto hata mmoja amekosa nafasi ya kwenda shule. Msichukue watoto wenu mkawalimisha shamba ama mkawachungisha ng'ombe, hapana. Tunataka kila mtoto aende shule kwanza, na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3 nimekuwa rais. Tumejenga madarasa 23,000 na pia tumebadilisha mfumo wa watoto wetu wa secondary na watoto wetu wa university kupata pesa ya kuwasomesha. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kuria, watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma, na chiefs wetu wahakikishe hakuna mtoto kijiji yoyote ambaye amekosa kwenda shule ati kwa sababu mzazi wake hana pesa. Hata kama mtoto hana uniform, aende shule kwanza. Tutatafutia yeye uniform akiwa kule shuleni, si ndio? Mimi nauliza nyinyi, hata kama mtoto hana uniform, kwani uniform inasoma ama akili ndio inasoma? Si akili ndio tunasomesha ama namna gani? Kwa hivyo watoto wote waende shuleni. Nimepanga walimu wengi shuleni, tunajenga madarasa mengi shuleni, tunapanga ile kazi yote ya vitabu na nini shuleni. We want every child in Kenya, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga, mtoto wa mtu ya bodaboda, kila mtoto wetu wawe shuleni, kwa sababu pale ndio tutapata usawa ya Wakenya wote. Sijui kama tunaelekana, tunakubaliana watu wa Kuria. Kuria hoye! Mimi vile vile nataka nimewasikia mumesema tuko na hospitali pale mnataka tuinue, si ndio? Nilikuwa nimeeleza yule fundi alikuwa anatengeneza hiyo affordable housing akazembea. Sasa nitapanga na yule ambaye atakuja kutuongezea manyumba pale, mimi nitafute pesa niinue hiyo hospitali yenu. Tunataka hiyo hospitali ikae chonjo, si namna hiyo? Waziri, niko hapa na waziri wa mambo ya pesa, si ndio? Huyu muungwana anaitwa John Mbadi, ni mtu ya area hii yenu hii, hayuko mbali. Yohana, Bwana John Mbadi. Sasa hawa watu wangu wa Kuria, umesikia wameniuliza maneno ya hospitali. Sasa kwa hii supplementary budget, enda uchukue milioni 100 tuweke hospitali ya hawa watu hii ya Mabera hii, tuwekee hawa hospitali. Mabera hoye! Kuria West hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge hii soko, tufanye affordable housing.
Tuwatengenezee ile hospitali, tusomeshe watoto wetu. Iko jambo ambalo sitaki nisahau. Watu wa Kuria, mimi niliwaeleza wakati nilitafuta kura, niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha mfumo wa mambo ya matibabu. Kwa siku nyingi watu wengi wanauza mifugo yao, wanauza mashamba yao, wanauza mali yao kulipa gharama ya hospitali. Tumesema kama serikali hatutaki tena mwananchi auze mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka hospitali ilipwe na gharama, ilipwe gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya SHA ambayo inasimamiwa na serikali. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni watu wa Kuria, mimi nawaeleza watu wa Migori, kazi ya wewe mwananchi ni kujisajili, kujiandikisha pale kwa SHA. Na kujiandikisha kwa SHA hauhitaji pesa. Wewe bora ujiandikishe. Tutakuwa na orodha ya wananchi ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, na tupange vifaa ya kutumika hospitalini ya kutosha. Mimi nawauliza wananchi wa hapa Mabera, wananchi wa Kuria, wananchi wa Migori, kila mwananchi ajiandikishe. Bora umejiandikisha, utaenda hospitali, utatibiwa, na gharama hiyo italipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango wa SHA, maneno ya PHC na maneno ya SHIF. Na PS wangu alikuwa hapa, tulikuwa na yeye mapema. Mimi nataka niwaeleze, kufikia sasa tumetoa pesa kwa watu wa Migori walioenda hospitali. Tayari tumelipa shilingi bilioni 2.4 kwa mwaka mmoja imepita, kwa wale wote walioenda hospitali. Na tuko na pesa ya kuwalipia gharama ya hospitali, bora wewe ujiandikishe. Mimi najua kuna watu hapa hawajajiandikisha. Si kuna watu hapa hawajajiandikisha? Wale ambao hamjajiandikisha nione kwa mkono. Nyinyi mnangojea nani? Nyinyi mnangojea nani? Wangapi wamejiandikisha? Nione wangapi wamejiandikisha. Naona mko chonjo, si mbaya. Nyinyi wengine, kwa sababu huyu Ochilo Ayacko